Moses Masika Wetangula anatishia Eric maisha. Wetangula, wacha vitisho. Wewe ulishindwa kura, kubali uendelee usipika wako 2027 tukusafirishe nyumbani. Niliambia watu, ukienda kusimamia uchaguzi na Wetangula amekwambia usimamie uchaguzi yake, usipofanya vile amekwambia, wewe jipange. Asanteni sana. Mimi nimepokea ripoti kutoka kule Kabuchai ati Moses Masika Wetangula anatishia Eric maisha. Eric alishinda kura, akashinda candidate wa Moses Masika Wetangula free and fair. Sai Moses Masika Wetangula anapigia ma DCI ati watishie Eric maisha yake. Wanasema ati Eric ati anafanyanga biashara ya kuuza kahawa, ati vijana wanaiba kahawa kutoka Tinderet huko Nandi, ati wanaenda wanapea Eric. Mimi nataka kuambia ma DCI wa Nandi, wache hii mchezo yenye Papa wa Roma anawaambia mutishie Eric. Eric ametumiwa message leo ati anatakikana aende Nandi, aende kufanyiwa uchunguzi ati sababu ya maneno ya kahawa. Na Eric amewaambia yeye hajai kanyaga Nandi. Eric afanyangi kazi ya kuuza kahawa. Nataka kuambia Moses Masika Wetangula, wacha vitisho. Wewe ulishindwa kura, kubali uendelee usipika wako 2027 tukusafirishe nyumbani.
Aende Kabuchai.
Wewe huwezi kuendelea kutisha watu wa Bungoma. Wewe huwezi tishia watu ambao wamechagua Eric. The vote of the people's voice imesikika pale Kabuchai. Sasa mnataka kumaliza Eric. Mimi nataka kuambia serikali, iwapo maisha ya Eric pale Kabuchai MCA alikuwa elected, atakufa huyo, atakuwa Moses Masika Wetangula. Hatutakuogopa raundi hii, tutakwambia ukweli. Bungoma si yako, Bungoma sio ya familia yako. Sasa wale returning officers, wale wenye walikuwa wanasimamia election ya Wetangula, ati Wetangula amewaambia warudishe pesa, wengine sahi wametoroka. Imagine. Na niliambia watu, ukienda kusimamia uchaguzi na Wetangula amekwambia usimamie uchaguzi yake, usipofanya vile amekwambia, wewe jipange. Nimeona wengine wananipigia simu watu wametoroka wako Uganda. Sasa nyinyi wenyewe si mliamua kufanyia Wetangula kazi? Agents ambao walisimamia election ya Wetangula ati walikula pesa ya Wetangula, wanaambiwa warudishe hiyo pesa, na kama watarudisha wataona moto. Mimi kitu naweza ambia Wetangula hivi, wachana na Eric kabisa, wachana na yeye. Na kama Eric atapoteza maisha, Moses Masika Wetangula, hiyo damu itaanguka kwa mikono yako. Wacha kutishia Eric. Eric hajawahi iba kitu ya mtu. Eric sio mwizi. Na Eric hajawahi enda Nandi ati Tinderet. Eric ameambia hao ma DCI ukweli. Na mimi nataka kuambia DCI wa Nandi, wachana na Eric kabisa. Na mimi nataka kuomba pia George Natembeya, usimwache Eric auawe. Usimwache Eric auawe. Linda Eric tafadhali. Mwanzo mapinduzi ya Bungoma imeanza. Eric akikufa tena, Moses Masika Wetangula anatafuta kureplace mtu wa Ford Kenya. Tafadhali tumulinde Eric. Nikiambia Majimbo Makalasinga, hakikisha Eric ni MCA, hana pesa, anaweza uawa anytime. Pia naambia serikali walinde Eric. Eric akikufa rais, sisi tutajua ni wewe, mpango yako na mpango ya Wetangula. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Bungoma tunataka kuambia Moses Masika Wetangula akome vitisho na achane na Eric na achane na watu wa Bungoma wakae salama. Maneno ya kutishia watu na umeshindwa kura unatishia watu ya nini? Eric hajaienda Nandi. Eric afanyangi kazi ya kahawa. Hata huko Western kuna kazi ya kahawa.
Huko tunalimanga kahawa, si tunalimanga miwa?
Miwa.
Hata afadhali ungesema miwa. Imagine wameenda wameshika mwizi, wamempiga ati aseme ati Eric ndiye alimtuma kuiba kahawa, na wanarekodi ati hiyo ni so strategy wanatumia.
Strategy.
Shame on you, Mr. Wetangula. Shame on you. Shame on you.